We shall go to Romans 8, verse 1.
Warumi 8 mstari wa kwanza.
We shall move on to Galatians
Tutasonga Wagalatia 5.
5. Are you there? Romans 1.
Mtu amefika Warumi 8:1.
Romans, thank you. Romans 8:1, and the Bible says, I shall read. Oh, thank you. Join us. You can read. You can read.
Chapter 8, verse 1. The Bible says, "There is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus, who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit."
Asante.
Verse 2, "For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death."
Asante. Tasoma kwa Kiswahili. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
And then we can do Galatians 5. Galatians wa Galatia 5 mlango wa 16 na 17. Galatians.
Galatians 5:16, tasoma kwa Kiswahili.
Yes, please.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutumani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepigana hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Thank you.
Okay, in English, the Bible says, "I say then, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. For the flesh lusts against the Spirit, and the Spirit against the flesh. And these are contrary to one another, so that you do not do the things that you wish."
Thank you. Amen.
Asante.
So the book of Romans 8 specifically.
Warumi 8,
Romans 8 specifically.
kitabu chote kizima cha Warumi 8.
When we got born again many years ago,
Walipookoka miaka mingi iliyopita,
so many, in fact, if I had my old Bible, you could have seen how rugged it is in that particular place.
angelikuwa na Biblia yake ya kitambo, ungeona jinsi amechariza chariza pale
That was like over 30 years ago, right?
zaidi ya miongo mitatu.
Over 30. Sema that.
Sema zaidi ya miongo mitatu.
Some of you have not even reached 30 years. Si ndio kweli?
Wengine hamjafika, hamjakimu miaka 30 hiyo moja.
Hamjafika, si ndio? So that was over 30 years ago, and by then I was not an infant. I could read, so that means I was not young then. Si ndio?
Kumaanisha wakati huu hakuwa mtoto angeweza soma, alikuwa pia si mtoto mdogo.
Nilikuwa, yeah, because, okay, I want you to imagine, I did my KCSE 32 years ago. Let's start from there.
Alianza pale, alimaliza kidato cha 4 miaka 32 iliyopita.
Jiulize wewe 32 years from the time ulifanya KCSE utafanana aje? Uliza tu, nimekupea ruhusa.
Ulize 32 years from the time you finished your KCSE, how will you look like?
Wengine say they are 4 years down the line, 3, 2.
Kuna wengine miaka 5, 3, 2.
I am 32 years down the line from the time
Ana miaka 32 kuanzia
I did my KC, that was in 1982, 1992.
mwaka aliomaliza, mwaka 1992.
And so when I got born again, the subsequent years after I did my KCSE,
Alipookoka miaka baada ya kufanya mtihani ule,
our pastor, he was called Pastor Amolo then.
mchungaji wao, mchungaji Omolo,
Like the way now you will testify 30 years from now, useme, our bishop, Apostle Jeremiah, Bishop Jeremiah then, si ndio?
jinsi mtashuhudia mseme mchungaji wetu Askofu Jeremiah,
We were put to, tuliwekwa tusome Romans 8.
waliambiwa you should read Romans 8.
And what really fascinates me, like now even,
Na kile ambacho huwa kinamfurahisha na kumchemua zaidi kama sasa hivi
is that Romans 8 remains to be as fresh as it was.
ni Warumi 8 inabakia kuwa kama mpya kila wakati.
Yeah, it is as fresh as it, simu lazima mjue mdomo changu ni gani. So it was as fresh, it is as fresh as it was those 30 something years ago.
Ni mpya jinsi ilivyokuwa miaka 30 na iliyopita.
So I want you to have an understanding.
Nataka uwe na ufahamu
This particular word,
hii neno
it does not expire.
haiishi.
This word can never ever be stale.
Hii neno haiwezi fika mahali ati imekoma.
This word will never be outdated.
Haitawahi kuisha mtindo.
It is new Every single second.
Ni mpya kila sekunde.
And so here we are speaking about the flesh.
Hapa tunazungumzia mwili,
And any time we call the flesh,
na wakati wote tunazungumzia mwili.
people always look at the youth.
Watu waangalia vijana,
And people imagine that the only sin that the flesh commits is fornication.
watu wanajua tu dhambi pekee ni usherati.
But we shall read Galatians next Sunday, because now I don't want to go into that.
Lakini Jumapili ijayo tutasoma Wagalatia.
And we will look at the works of the flesh,
Tutaangazia matendo ya mwili,
which sexual immorality
ambapo ngono
is just a section.
ni tu sehemu,
It is just a fraction of the works of the flesh.
ni sehemu tu ya matendo ya mwili.
And so the Bible says in verse 2,
Maandiko yanasema mstari wa pili,
that is Romans 8 verse 2, for the law of the Spirit of life,
Warumi 8:2, maana sheria ya roho ya uzima
it has set you free in Christ Jesus
imekuweka huru katika Kristo Yesu kutokana na sheria ya dhambi na mauti.
from the sin, from the law of sin and death. So that one is an evidence that there are two laws that are at work.
Hiyo ni ishara. Pana sheria mbili ambazo zinakinzana.
There is the law of the flesh and the law of the spirit.
Kuna sheria ya mwili na kuna sheria ya roho.
And these two are always waging war.
Na mbili hizi zote zinabishana.
These two are always, the flesh is always waging war against the spirit.
Mwili zote inapambana na roho.
And it doesn't matter how old you are,
Na haijalishi una miaka mingapi, kama bado una uhai wa kupumua, kuna vita vinapigana, vinapiga vita mwili wako na roho yako.
as long as you're breathing, there is a war being waged against your flesh and your spirit. And so the Bible here says that for God has done, that is verse 3,
Maandiko hapa yanatuambia mstari wa 3, maana Mungu amefanya,
God has done what the law,
ameyasababisha yale sheria
weakened by the flesh,
ilifanya dhaifu kutumia mwili, haingefanya.
could not do. So this walk of faith, it is not a walk of do's and don'ts.
Hii mtembeo wa imani sio eti ni unastahili ufanye hii wala usifanye hii.
You don't even need a set of rules.
Hauhitaji sheria ziandikwe kwenye mkono.
What you need is the Spirit of God.
Unachohitaji ni Roho wa Mungu.
And that is what now Apostle was teaching us in the morning.
Na hiyo ndio ambayo tumefundishwa na askofu wa asubuhi.
Whereby Jesus told his students and his disciples, tarry, tarry until I do what?
Mali Yesu aliambia wanafunzi wake, mkasubiri. Msubiri mpaka nifanye nini?
Until the helper is sent.
Nitakapowatumia msaidizi.
So when people walk in the Spirit,
Watu wanapotembea katika Roho,
we shall not have any problem in the church.
hatutakuwa na shida kanisani.
Hallelujah. Because the Bible says very clearly here,
Hallelujah. Maana maandiko yanasema waziwazi hapa,
what the law was weakened, yani ile sheria.
kile ambacho sheria ilifanya kuwa dhaifu,
For God has done what the law,
Mungu amefanya yale sheria
weakened by the flesh,
ilidhoofisha kutumia mwili, ambayo mwili haingeweza kufanya.
could not do. So when you are an individual that walks according to the Spirit,
Wewe binafsi unayetembea kulingana na Roho, licha ya umri, you will respect yourself, right?
irrespective of your age, utajiheshimu. Si ni kweli? See, have you ever seen old people that don't respect themselves?
Maiona tu mzee ajiheshimu.
Wako.
They are there.
Have you ever seen women as old as me that are still running after Ben 10s?
Maiona kina dada ambao ni wazee lakini bado wanakimbizana na vijana wadogo.
Because they have been weakened by the flesh.
Maana wamefanya wadhaifu na mwili.
Si museme amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Because they are operating under a law
Maana wanafanya kutokana na sheria ya ustahili hiki, unastahili ufanye hiki.
of do and don'ts. But when the Spirit of the Lord dwells in you, is activated.
Lakini wakati Roho anakaa ndani yako, hata kama kijana,
Even as a youth, your mother will not always look for you.
baba yako hatakuwa anakutafuta kila wakati.
Wako wapi?
Where are they?
Wanafanya, wanadu, wanakunywa, wanavuta,
What are they doing? What are they drinking? What are they smoking?
wana smoke, wanashikana ama wameachana. They will not be wana wana because
Hautakuwa unamtia mzazi wasiwasi kwa sababu
my youth muko.
are we here?
You know, I was ministering in a youth conference last week.
Alikuwa katika kongamano la vijana juma lililopita.
Na ninajua pale ma youths unajua there were like 1,000 youths.
Walikuwa kama vijana 1,000.
Imagine pale vijana 1,000 wako.
Where there is 1,000 youths.
Can you imagine the adrenaline that is in that place?
Nguvu zilizoko pale, mnazijua?
Si mnazijua?
You know the strength, eh?
Si mnajuanga pale ma youths wameshikana?
Na pia mnajua pale wamama wameshikana.
You know where they are and where women are.
Si mnajua ile energy inakuanga hapo.
You know the energy.
So I was telling them last week, if you allow the Spirit of God, the Holy Spirit to be your companion, there are some things that you will not engage in.
Alikuwa anawaambia ukiruhusu Roho wa Mungu awe sehemu yako, kuna vitu hautajiingiza.
And so here the Bible says, where the law was weak,
Hapa maandiko yanatuambia mali sheria ilikuwa dhaifu,
you shall not live with don'ts and do's.
hautaishi kutokana na sheria.
No don'ts, no don't do this.
Hakuna usifanye hii usifanye hii, maana Roho akiwa ndani yako utachukia kile ambacho Mungu anachukia
Because when the Spirit of God is inside you, you will hate what the Lord hates. And you will love what the Lord loves.
na utapenda kile Mungu anapenda.
Nobody will be there to chaperone you.
Hakuna ambaye atakuwa anakufuata.
Because are we always with our pastors?
Maana siku zote kila siku una mchungaji wako kando yako.
Hautahitaji msee wa kukufunikia ati manze, ati uambie sister yako, ebu nifunikie blanda, kuna vile nataka kwenda kuona Saimo na mother akicall nifunikie hiyo bla.
You don't need something like a backup plan.
You don't need a backup plan.
Hauhitaji mpango wa dharura.
Hata sisi wanawake sele umeenda kuona mpango wa kando, hautahitaji backup.
Even you uhitaji mpango wa dharura.
The Holy Spirit atakwambia wrong.
The Spirit will tell you mbaya.
Mko watu wameenda home, mama mko area?
People, are we here?
Mko? Nimeanza kuwa na wasiwasi. Amen. You shall not need a backup plan.
Are we? Hauhitaji mpango wa dharura.
Even as a man, like this now my son here, I don't even know where your wife is.
Hata kama mwanamume kama mimi is home.
He.
She is home.
Hallelujah. Even when your wife is Amen. Even when your wife is in Kajiado, hatahitaji kuweka spy.
Hata akiwa kule Kajiado, she doesn't need to have a lot of spies.
Unajua wamama wakienda ushago wanaachanga mama mwingine kwa plot.
You leave somebody to tell people.
Nirushiange macho kwa hiyo nyumba yangu. Just be throwing your eyes.
Uniangalilie, angalilie hiyo mlango yangu. Uko tunatupa tupa macho.
Amen. Jifanye hata unapita uone kama baba Obongita ako na mgeni.
Jifanye una you see if there is a visitor there.
Amen. Amen.
Amen.
You as a man, kama mke wako ako nyumbani, your wife will not need a backup plan.
Wewe kama mwanamume, even if she is home, hatahitaji mpango mwingine.
Tunaelewana?
Are we together?
Because there is a possibility huyo mwenye umeacha kaa backup plan ndiye ataingia kwa hiyo nyumba.
Kwa sababu kuna uwezo your plan to overturn you now.
Wamama mnanisikia?
Are we together?
Huyo mwenye umeacha kuangalilia baba Obongita
Those who live as your spy, now they will be the best spies.
atakuangalia vizuri. Hata atamtolea mbwenya. Si sasa ulimwambia angalie baba Obongita, si atakuchungia bwana.
They will. Si ulimwambia amchunge, atamchunga, atakuchungia vizuri.
Hallelujah. Na kitu wamesema kikelo takelo, ukileta nimeleta. Amen.
If you bring, they bring.
So even here when the enemy brings, we bring.
Adui akileta, tunaleta.
Akileta tunaleta. Akileta ya mwili tunaleta ya roho.
If you bring for the flesh, you bring for the spirit.
Because when you are walking in the spirit,
Kwa sababu ukitembea katika roho, hata kama kijana,
even as a youth, you will able to control by the Spirit of God the natural biological functions.
utakuwa na uwezo wa kuchukulia usukani kwa Roho Mtakatifu hisia za kawaida ya mwili.
Si mnazijua?
You know them.
Nisitaki kwenda huko, sawa?
You don't want to go there.
Sitaki kwenda, si ndio?
Right?
Nisiende, saa mbaya. Amen. The natural biological functions of a young man.
Zile hisia za kawaida ya mwili ya mtu,
The natural biological functions of a young woman.
za mtu wa kike na wa kiume,
You will be able to control.
utakuwa na uwezo wa kumiliki,
Not by your strength.
sio kwa nguvu zako.
You will not need to have a kamkunji with your parents.
Hautahitaji kuwa na mikutano na wazazi.
Ati sasa kujeni hapa watoto wangu.
Now my children sit here.
Nizungukeni hapa watoto.
Now surround me, I have a word.
Sasa nataka mkuwe watoto wazuri, sawa?
I need to be good children, right?
Nataka ukuwe mtoto anasikia.
I want you to be.
You will not need that.
Hautahitaji hiyo,
Because the law of the Spirit
maana sheria ya Roho itakuongoza.
is what will guide you. And it will tell you this is wrong, this is not right, don't go there.
Nachokwambia hii ni mbaya, hii si nzuri, usiende pale.
The Spirit of God will teach you this is the right company, this is the wrong company.
Roho wa Mungu atakufunza. Hii ndio watu wazuri kutembea nao, hawa si wazuri kutembea na wao.
And most of the time, peer pressure.
Mara mingi kuambukizana tabia
Kwa watu wote, nikisema peer pressure najua kila mtu ako kwa wazee wanasema tuko safe, ni ma youth.
huku kila umri,
Peer pressure. Angalia jirani useme peer pressure.
mwambie kuambukizana tabia.
Msee wa Maniu, hebu check hiyo msee mwenye ako next to you, mwambie peer pressure. Mwangalie kwa macho, si kwa kifua. Alafu sasa juu ako kwa phone, mwambie peer pressure.
Peer pressure.
Kuambukizana tabia.
Wazee angalianeni mseme peer pressure.
Wazee, mzee John, peer pressure.
Pia wamama, kama kuna mama karibu na wewe angalia, ambia yeye peer pressure.
Peer pressure.
Peer. Amen.
Peer pressure.
Youths angalianeni mseme peer pressure.
Peer pressure.
Peer pressure. Peer. Amen. You know a peer is your rika.
Unajua mtu wa rika yako
Hata ushanimalizia peer.
ni mtu wa rika yako.
So si ati Eli nani Mzee Levi
Si nao our elder Levi
ati atakuwa peer pressure wa Paul Ngei.
ati atamwambukiza Paul, atamupatia ushawishi mbaya.
Ati sasa Paul Ngei na Levi wanaharibiana.
Nao Paul anaharibu Levi sasa.
Ama Levi ataharibu Paul.
Ama Paul anaharibu umri, rika moja.
Amen. Pia, amen. Rika moja. Amen.
Same peer.
So unapata wamama wanakaa wanaharibiana.
You find ladies, they destroy each other.
Wazee wanaharibiana.
Men, they destroy each other.
Mayouth wanaharibiana.
Youth, they destroy each other.
Sasa kama wewe ni mtu wa any of those categories
Kama kwa katika rika yoyote
na hauna kitu inaitwa roho wa Mungu, peer pressure will carry you.
and you don't have the spirit of the Lord, wewe utaambukizwa ukule tabia zingine.
Kwa sababu mzee ataenda kwa mwenzake amwambie, aki mimi siku hizi Mama Cleopatra amenichosha.
Because hey, nowadays this wife huyu ananisumbua tu.
Mama Cleopatra is so moody, she's so nagging. Alafu sasa sema peer pressure.
Now peer pressure na ya wazee sasa.
Peer pressure wazee. Ataambia mzee mwenzake, muongezee, ashike adabu.
Anambia nao ndugu Davis, just add another wife, you will see the difference.
Ongezea yeye atakuwa mzuri.
You add, ataamka darasa.
Wazee angalianeni mseme peer pressure.
Peer pressure, peer pressure, peer pressure.
Amen. Ati Mama Cleopatra ameanza kukusumbua.
Umeanza kusumbuliwa.
Na vile bibi yako anakuanga sasa kama mimi kierere. Amen.
And then she is so talkative.
Peer pressure anaambia bwana wangu, huyo bibi yako nayo ndio upunguze speed yake, muongezee.
No, they tell you, for you to tame her, now add another wife.
Peer pressure.
Peer pressure.
Unajua hata wazee wa kitambo walikuwa wanaongezea ndio wanawake wakuwe wapole.
Now they used to add wives so that they could calm the other wives.
Medne, Wajaluo wanasema medne, medne.
Anasema ongeza, ongeza tu.
Ongezea yeye.
Ongezea hapo.
Peer pressure.
Peer pressure.
Naye mama pia ataenda kwa mama mwenzake.
Now ladies, you go to their fellow ladies.
Ati mimi siku hizi naona Baba Bongita amechange.
This man has changed.
Anakuambia kuja nikupeleke paha.
I'll take you somewhere.
Sema peer pressure.
Peer pressure.
Hapo ukienda utapewa dawa.
When you go there, you'll be given some chance.
Mr. Obongita atakuwa mpole kama pusi. Atakuwa anaingia kwa nyumba 6.
He'll be so calm. At 6.
Saa 12 atakuwa kwa nyumba.
At 6, he'll be there.
Enda pea yeye hii maziwa.
Just give him this milk.
Hii maziwa mzee wako mzee unajua kupambaza wazee kwangi ngumu. Amen.
You know, tricking men is very easy.
Wazee ni rahisi. Anaingia unampea maziwa anaswaga.
You give him milk, he drinks the milk.
Atakuwa mpole.
He'll be so calm.
Atakupeanga pesa, wallet.
He'll be giving you money, his wallet.
But know that anything that the enemy gives you
Chochote adui anakupatia sio bure.
is never free. Si wamama mseme amen.
Amen.
Kitu yenye the enemy, wacha nikupeleke kwa mtu anajua kuganga wazee.
Let me take you somewhere. There's somebody who knows how to trick this man.
Let me tell you, ile siku hiyo dawa itaisha, my friend.
The day the charm will deplete its strength.
Olua. Amen. The day that medication, because everything of this world comes to an end.
Kila kitu ya hii dunia inaisha.
Peer pressure.
Peer pressure.
But when you have the Spirit of God and you sense a discomfort in your marriage,
Lakini ukiwa na roho ya Mungu na uhisi kuna hatihati katika ndoa yako, utakuja kwa madhabahu.
you will come to this altar. And the solution of this altar
Na jibu la hapa halitakusumbua.
can never go wrong. Tunaelewana?
Are we together?
Ambia mwenzako peer pressure.
Tell them peer pressure.
Mimi naumwanga na mgongo sana, naumwanga na hapa chini ya tumbo, naumwanga na makwapa, peer pressure.
I normally have a lot of backache, stomach ache, armpit aches, peer pressure.
Kuja nikupeleke kwa mtu.
I'll take you to somebody.
I can only take you to Jesus.
Nitakupeleka tu kwa Yesu.
Nikikupeleka kwa kitu haikai Mungu,
If I am taking you to something that does not look like God, shida iko mahali.
no, there's a problem. Tunaelewana?
Are we together?
Pia ngono, peer pressure.
Peer pressure.
When you live according to the Spirit of God.
Ukiishi kulingana na roho wa Mungu.
Kwani mnafikiri kwa nini kanisa inashindwanga kujaa?
What is the reason the church doesn't be full?
Si mnijibu, si nimeshawaambia. Peer pressure.
Peer pressure.
Kwa nini siku hizi hakuna wamama kwa hii kanisa?
Why don't we have ladies this church?
Nijibuni, msikuwe na wasiwasi.
Peer pressure.
Peer pressure. Mimi sipendangi Pastor Caro. Sasa peer pressure, peer pressure imeanza.
Peer pressure.
Peer pressure. Amen.
Church ilikuwa aje?
How was church?
Ilikuwa poa, lakini unajua sana sana sisi mabibi wa mapasta ndio tunakuanga tunachukua the brunt.
It was good, but
I don't know why. And we don't care, by the way.
na hawajali, eh?
Let me give you that information now, right?
Huwa hawajali.
Unasikia? Mimi napendanga bishop, lakini huyu mama alioa.
I love the bishop, but now the pastor.
Bishop, kwani unafikiri wewe ndio ungekuwa mzuri?
Do you think you could have been better?
Sasa nimeanza kukanyanga pia waya. Pia what? Mimi sionangi wa mama akiwa kwa roho. Wewe ndio unakuanga kwa roho.
Are you always in spirit?
Pia ngo.
Peer pressure.
Apostle, unajuanga wa mama wapendangi mabibi wa mapasta? Are you aware? Wanaweza wakapenda pastor mpaka wamdansie, baba yeye bae. Wampikie chai, wamnunulie viatu Christmas. Amen. Amua unaenda kukua pastor na kusaidia mapema. So joto kuna siku tutakutuma.
Hey.
And if you cannot cover for your wife. Sikia kijana yangu.
Nasikia vizuri.
Asante. Amen. Hallelujah. Pia nini?
Pressure.
You know. Amen. You know, wacha tu niseme kama mbaya mbaya, si ndio? Wamama wanasemanga, hao mapastors ni wazuri, wameokoka, ni watakatifu, na huyu bibi aliangukia aje? So wanakuchukia tu by virtue.
They just hate because
Kama ningekuwa nimeolewa na mlevi ungekuwa unanipenda. Juu shida zetu zinafanana, si ni kweli? Wacha tuseme tu ukweli wa mambo. Sami, nimedanganya? Asante, barikiwa mtoto wangu. Tumekaa na wewe miaka mingi. Pia ukipata pali bibi ya pastor anasengenywa, my friend.
pressure. If you find where pastors' wives are being gossiped,
Kama masengenyo ingetoanga ngozi,
if it could be peeling off skin,
sasa ningekuwa mifupa mikavu. Hii miaka nimekaa kwa hii kanisa. Kama wanapiganga bibi ya pastor vita,
women fight pastors' wives
to an extent you find a pastor's wife amekosa kwenda church.
until she doesn't now go to church.
Ule mwenye si sugu kama mimi. Amen.
When they are not that firm.
Unapata bibi ya pastor, mimi ni vita gani sijawahi pigwa kwa hii kanisa?
What type of battle she has not faced here?
Nilipigwa vita na wazee, wengine walikufa, wengine walikanyanga mafuta negibango pamba, walikula pamba.
With men, others died.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Ati huyu bibi, huyu mama, huyu sijui ngono, sijui angawoti. Let me tell you, if you live by the Spirit, you will not even have the strength to fight your pastor's wife.
Ukiishi katika roho, hautakuwa na nguvu za kupigana vita na mchungaji wako.
Wanasemanga pastor ndiye ameitwa, sijui bibi aliokotwa, yangawoti.
Pastor has been called. She was just,
You should know that I am the one that pastors him. Ndiye akuje muadmire.
ujue yeye ndio mchungaji wake, ndio wewe mtamani sasa.
Sema I pastor him in the house.
Anamchunga kule nyumbani.
And then he comes and stands here and you admire him.
Anakuja hapa unamtamani.
I hope this message reaches everywhere.
Naomba hii ifike kila mahali.
I pastor him in the house.
Anamchunga nyumbani, alafu anakuja anasimama mbele yenu.
And then he comes to stand before you. If you live by the Spirit, next Sunday we are doing Galatians, you will know where that comes from.
Ukiishi katika roho, tutasoma Wagalatia, tajua hiyo imetoka wapi.
Utajua kule inatokanga.
You know where it comes from.
I usually mentor very many pastors' wives, younger ones,
Yeye huwa anazungumza na wachungaji wachanga wengi hata wale ambao wanamzidi kwa hiyo hali.
even older ones for that matter. Kitu ikifanyika kwa nyumba ya pastor, unadhania ijawahi fanyika tangu Kenya ianze.
When something happened in pastor's home, you will think it has never happened anywhere.
Mtoto wa pastor akishika mimba,
When pastor's child get impregnated,
hawa watoto wetu wakwangi na mwito, wanakuanga watoto kama wengine.
these are children as other children.
Ati nasi unakuanga mtoto wa pastor. So, na basi wewe unakuanga mtoto wa mechanic. Anza kutengeneza magari sahi. Ama aje wase wase. You know, I have to tetea watoto wanaitwanga PK. Mtoto wa pastor hawezi hata nyamba. Unanyamba na wewe ni mtoto wa pastor. Niseme vile iko.
Sema tu.
Wewe si baba yako anaendesha trailer, mimi nitakuletea sasa hii trailer uendeshe. Amua.
Yes.
Sasa natetea watoto wako wa future.
Fit.
Amen. Ati unakuanga mtoto wa pastor. Eh? When something happens in pastor's house,
Kitu kikifanyika katika jamii ya mchungaji,
ni kama hiyo dhambi haijaifanyika tangu Yesu akufe msalabani.
it is as if that sin has never happened.
Watoto wa pastor, they also At times get tempted and you should be praying for them.
Watoto wa wachungaji huwa wanajaribiwa tu kama wengine, tuwaombee.
Usingojeange tu ati nangojea tu mtoto wa pastor ashike mimba.
Don't just be there, you're waiting.
Kwanza wa mama nangojea, nangojea.
Ladies, I'm waiting.
Mtoto wa pastor unajua anavutanga bangi.
You know that child normally smoke.
Na wako anavuta lakini ni sawa.
You are smoke, but it's okay.
Lakini leo ninawatangazia, ninawapatia taarifa.
She's giving us an announcement.
I am the one that has been called together with Bishop.
Yeye na mchungaji ndio wameitwa.
Our children have not been called.
Watoto hawajaitwa.
It is just by the grace of God that they minister.
Ni neema tu wanatuhudumia.
Juu mimi nilipigwa vita hapa na wamama wazee wakukua ati mtoto wa pastor anavuta bangi, na wewe sasa unasema nataka wewe unavutanga.
She has faced a lot here by the women. You are saying that you normally smoke.
Wewe ni mtoto wa mechanic. Amen. Tunaelewana?
Is it true?
And then unapata sasa the pastors that are not strong enough,
Unapata ule mchungaji ambaye ana nguvu, anashushika katika mwito wake.
they become so discouraged in their calling. Your work is to pray for the pastor's family.
Kazi yako ni kuombea jamii ya mchungaji. Appreciate.
I'm done. You think it is easy to be a pastor?
Unadhani ni rahisi kuwa mchungaji?
So instead of you being filled by the Holy Spirit and helping us,
Badala ya wewe kujaza na Roho Mtakatifu uwasaidie,
unajazwa na Roho Mtakatifu.
wewe you are this dirty spirited person.
So kazi yako ni kutafuta makosa, makosa, makosa.
Your work is to pinpoint faults and mistakes. And that church, you come out as a group.
Hiyo kanisa tunatoka, alafu mnatoka kama group. So what makes you think ukitoka kwa hiyo kanisa itasimama?
Do you think when you leave this church it will stagnate?
Ati mimi ndio mama ngono, sijui mama what, mama whatever, wewe unakuanga mama what, sijui ndio nasimamia chakula, nasimamia anga what.
Mama, you are in charge of food.
Ati nataka kutoka kwa hiyo kanisa.
I want to leave that church.
Toka.
You leave.
You are in the wrong place.
Uko mahali umepotea.
Amen.
Amen.
Ati mimi nataka kutoka nione vile watasurvive.
I want to leave that church. I want to see how they will survive.
Unajua mimi ndio nakwanga nimesimamia, watu wanakuanga wamesimamia nini? Kichwa yangu imeko blank. Watu husimamia nini kwa hizi makanisa by the way? Pesa, asante unga. Nimemaliza kuhubiri. Amen. Tunajua mimi ndio nakwanga nimesimamia wanaume.
I'm in charge of those men.
Sasa unafikiri ukienda wanaume wataanguka?
Do you think when you leave, men will fall?
Even the Bible says God will command the stones to worship him.
Mungu anasema ataamuru mawe ya muabudu.
Mimi nakuanga nimesimamia praise. Mimi ndio nasimamianga praise. Kwani unakuanga umesimama juu ya praise and worship? Mimi ndio nakuanga nimesimamia praise and worship.
Standing on top of the heads of the heads of the praise and worship team.
Mimi ndio nakuanga nimesimamia mikakati za hiyo kanisa, calendar.
I am the one in charge of the calendar.
You can go to hell.
Unaweza enda kokote uendako.
Tusimame.
Let us stand.